Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani simfikie Habib Mustafa, nabii umma wa umma, mwisho wa anbiya, nabii ambaye ametimilizwa kwa walimwengu wote, si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manabii wengine alayhi salam ambao wametumwa na Mungu wakishirikiana na yeye pamoja kuleta ujumbe wa Mwenyezi Mungu katika dunia hii mpaka siku itakaposimama kiyama. Kwa hivyo ni jioni nyingine njema. Hapa tuko katika mji wa Nairobi, katika vitongoji huko vijijini, na leo nafikiri weather iko mzuri, jua imewaka vizuri sana, hakuna wingu hata moja juu. Tunasema alhamdulillah. Niko na kakangu hapa, kijana anaonekana kijana macharichari, kijana mdogo anaitwa, wanaitwa handsome boy. Ungekuwa ni wasichana wanamuita handsome boy. Sasa kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki. Mimi ni Muislamu. Naam, na mimi nafuata manabii wote kuanzia Adam kupita wote mpaka kufika kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manabii wote mimi nawaamini na vitabu vyote za Mwenyezi Mungu naamini, Torati, Zaburi, Injili na Furkani ambaye ni Qur'an. Naona naitwa nani?
Mi naitwa Julius Mumo. I am born again Christ.
Mumo. You are born again Christ. Umezaliwa mara ya pili.
Mara ya pili
Haya. Wewe ni mkali. Umezaliwa mara ya pili. Haya, hakuna shida. Kwa hivyo kama ulizaliwa Pumwani sasa ukaletwa ukazaliwa tena ingine.
tena tena, ama tena ukazaliwa Kenyatta Hospital pili.
Haya. Haina shida hiyo. Haina shida hiyo. Sasa swali gani ungetaka kuuliza Waislamu jioni ya leo? Tuone kama tutaweza kukujibu. Tukishindwa pia masheke wetu wako wale wakubwa.
Swali yangu ni moja tu. Na swali yangu yenye nataka kuuliza, kama kuongea na lugha ni inafaa ama Waislamu walisema, nilisikia mmoja akisema kuongea na ndimi haifai.
Naam. Kijana wetu anauliza hii mambo ya kuongea na lugha. Kuongea na lugha.
Lugha gani sasa?
Ile lugha unakumbuka watu wanaongea in tongues.
Speaking in tongues.
Vile mtu unasikia anaongea na lugha, alafu unasikia anasema brrr, anaona inua mkono hivi kama traffic. Alafu baba tunakuamuru siku ya leo.
Hiyo
Hiyo. Anauliza kama kuongea na hiyo, kuongea na lugha yani imekubalika katika dini ya Uislamu. Kwanza katika dini ya Uislamu nafikiri ukionekana ukiongea na lugha watu wanajua wewe ni kichaa. Watu wakuona tu ukiongea na lugha wanajua wewe ni kichaa. Wanajua wewe unafaa upelekwe kwa psychiatrist ama upelekwe Mathare.
Mathare tunakupeleka dai.
Wewe hakuna haja kushinda tukisumbuana na wewe. Wewe tukutengeneze ama tukalishe chini tukusomee Qur'ani iwe sawa. Kwa sababu hakuna nabii. Na sikiza vizuri na kujibu sasa hoja yako, hata sitaenda kwa andiko yoyote. Hakuna nabii yoyote duniani aliyetumwa na Mungu. Kuanzia kwa Adam kuja kwa Nuhu, Ibrahimu na kizazi chake akina Ishmaeli, Isaka, Yakobo, Daudi, Suleimani, Isa ambaye ni Yesu, Muhammad, hakuna nabii yoyote ameshaiongea na lugha ya dini. Hakuna. Kwa sababu sisi tumejengwa katika misingi ya manabii. Si hata kitabu yenu inasema hivyo Biblia. Nafikiri ni Wagalatia 20:20.
Tena angalia.
Hebu angalia kama ni hiyo hiyo, kama nimekosea.
Wagalatia imefika au 20 20.
Wagalatia sijui 2:20 sijui kitu kama hiyo. Hebu angalia.
Tuangalie 2:20 tena.
Inaweza kuwa haya imenitoka kidogo. Nikumbuka nitakwambia kama sio hiyo.
Sio hiyo.
Haya, nitaikumbuka tu.
Unajua hata haijafika 20, imeishia 5, imeishia 6.
Okay. Okay, nitaikumbuka tu. Najua saa zingine kompyuta inaingiaga virus kidogo. So, kwa hivyo sisi tumejengwa katika misingi ya manabii. Kwa hivyo tunafaa kufuata manabii vile walikuwa wanafanya. Yaani ndio wanakuja, ndio walimu wetu walikuja kutufundisha ufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Lakini kuongea kwa lugha, kwa sababu hata watu wanaongea na ndimi. Wakiongea, ukimuuliza anasema nini, anaweza kuambia kile kitu anasema ni nini.
Kama unaongeana na ndimi, unaongea na Mungu wako. Saa swali naweza uliza,
Kwa hiyo ni lugha ya Mungu.
Kwa hivyo hiyo kuongea na ndimi ndio lugha ya Mungu sasa.
unajua ukiongea na ndimi, shetani anajuanga Kiswahili, anajua English na anajua Kikamba, hata Kiislamu yote anajua, lakini kuongea na ndimi hiyo shetani hawezi akaelewa hiyo.
Anajua lugha zote, Hawezi kaelewa. Kwa hivyo hata wewe unaongea na ndimi.
Hawezi akaelewa. Hawezi akaelewa hiyo.
Wewe unaongea na ndimi.
Siwezi nikasema hiyo ni yangu personally.
Oh, inaonekana wewe ni mtu wa ndimi, ni vile tu unajifunga hapo kando.
Sijifungi. Na swali lingine ngoja.
Basi basi ngoja kidogo. Yesu aliongea na ndimi. Yesu kwa sababu ndio alikuja nyuma kitabu Muhammad akuja.
Na unamfuata Yesu.
Hapo siwezi nikakwambia, but nitakwambia hii hapa Yesu.
Wewe ndio unasema aliongea na ndimi hata siku moja ama wanafunzi wake.
Hapo siwezi nikakueleza, but nakwambia hapa Yesu akienda aliambia wanafunzi wake, nikienda nikifika kwa Baba nitawatumia msaidizi.
Msaidizi huyo ni nani?
Holy Spirit.
Holy Spirit.
Na vile alifika huko, yani kila mmoja alisikika akirudi ni vile alitumia Holy Spirit. Kila mmoja aliongea in different tongues.
Usipandishe pole pole.
In different tongues.
Unajua ni mtu wa ndimi, lazima alipande kidogo.
Usipandishe. Usipandishe. Na kumbe unataka kupandisha.
Sipandishi.
Nauliza hivi.
Ukipandisha
Umesema Yesu wakati aliondoka alisema atawatumia Roho
yako.
Spirit.
Holy Spirit. Kwa hivyo wakati Yesu yuko duniani, Holy Spirit walikuwa hawajatumiwa bado.
Vile aliwaambia atatumia msaidizi naye Holy Spirit. Kumaanisha yeye pia alikuwa anaongea ni in Holy Spirit, in tongues.
Ndio mimi nasema hivi.
Speaking in tongues.
Wakati Yesu yuko hapa duniani, wanafunzi walikuwa na wamepewa Holy Spirit ama walipewa baadaye baada yeye kwenda?
Hapo sijaelewa, but hapo akienda ni kama ndio Holy Spirit ilianzia hapo juu kila mmoja aliongea in 12 disciples waliongea in different tongues.
Na huyo Holy Spirit ndio alikuwa anaongea na ndimi.
Hapo kuongea na ndimi waliongea in different tongues. That means ni
Kwa hivyo hiyo maneno ya kuongea kwa ndimi katika Matendo ya Mitume, si ndio? Si katika Matendo ya Mitume. Na wakati ya Matendo ya Mitume Yesu yuko duniani?
Yesu alikuwa duniani. Wakati Matendo iliandikwa, Yesu alikuwa duniani.
Alikuwa hayuko, alikuwa ameshaenda. Si ni kweli? Lakini hapo ndio sasa, hapo ndio naona mnapotelea kidogo. Kwa sababu mnasema ati wakati Yesu ameondoka aliwaambia nitawatumia Roho Mtakatifu. Na wakati Yesu yuko duniani, wanafunzi amewapatia Roho Mtakatifu wakiwa hapa duniani, Yohana 20:22. Si ati wale wanangojea ati waletewe Holy Spirit, walipewa wakiwa hapa duniani. Lakini nyinyi mnaambia ati mpaka aende ati ndio atume. Hakuna, hiyo ni urongo.
20:22 mambo ni ya Yohana inasema.
Nataka aone na muonyeshe ndio aone, asiseme unasema mambo yako.
Haya, ndio hii. 20 ndio hiyo, ndio hiyo, alafu 22 ndio hii.
20.
Aha.
Naye akisha kusema hayo,
Huyo ni Yesu akisha kusema haya maneno akawavuvia wanafunzi.
akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Wanafunzi wamepewa Roho Mtakatifu na Yesu wakiwa wapi?
Duniani.
Na wakiwa duniani
Si wakati Yesu amefanyaje?
Ameondoka.
ameenda.
Kwa hivyo huwa anakuambiaga watapokea wakati Yesu ameenda, amekudanga?
Nidanganya.
Umeelewa hiyo? Hiyo iko sawa?
Lakini nilikuwa nauliza.
Unaona, lakini sasa, lakini hii ndio inaleta balaa yote hii.
Hiyo, lakini ndio inafanya usiongeze, lakini
Haya, swali yangu nilikuwa
Ndio unapotelea hapo.
nauliza, speaking in tongues ni right?
Sio mimi naona ni makosa kwa sababu Yesu hakufanya. Na wewe unafanya kitu ile Yesu anafanya ama ile hakufanya.
kama Yesu hajaongea na in tongues, na wewe unaongea nini?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo tuwekane sawa. 7:21 Mathayo.
Mambo ni ya Mathayo 7:24.
24. 7:20.
Mambo ni ya Mathayo. Sikiza babu.
Aha.
Wewe unafuata Yesu alafu unaongea lugha nyingine, haja Yesu hajaongea.
Right.
7:20. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu.
Ukisikia maneno ya Yesu, kwanza unapewa guideline na warning.
24 7:24.
Ehe.
Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ehe. Ndio. Kwa hivyo ukifanya maneno ile Yesu anafanya, utakuwa mtu mwenye nini?
Akili.
Akili ndio tunasema ni brain kwa kizungu, sio?
Brain.
Haya, soma 26.
Na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Ehe. Ehe. Ukisikia maneno ya Yesu na usifanye, unakuwa nani?
Mpumbavu.
Pumbavu kabisa.
Kwa hivyo hapa kuna watu wawili, mwenye akili na nani?
Mpumbavu.
Na mpumbavu.
Katika hizo mbili wewe unataka gani?
Akili.
Akili.
Akili, asante sana.
Yesu aliongea kwa ndimi?
Hapo ijaelezwa.
Eh?
Hapo sijui kama aliongea na kwa ndimi kwa
Kuna kofi eh?
Hakuongea na ndimi.
na sijasoma mahali aliongea.
Kumbe hujasoma hata hujaiona. Si ndio? Haya, Yesu aliongea na lugha mpya.
Hiyo sijaisikia.
Na yako imetoka wapi mpya?
Si hapo aliambia wanafunzi wake.
Sasa si wanafunzi kitabu cha Matendo kimeandikwa miaka sijui AD sijui ngapi.
Baada ya Yesu kuondoka. Yesu hakuwa hapa duniani.
Swali yangu ilikuwa ni hiyo tu, but unajua
Ngoja kwanza. Wewe na wewe kwani Biblia inanipatia, kuna authority Biblia inanipatia.
Hai, bado tunakukagua bana. Hai, uko
Inaniambia hebu Wathesalonike wa kwanza 5:51 21.
Wathesalonike.
Wa kwanza. Kuna kitu ninaambiwa na Biblia ni nataka kusaidia.
Hiyo ni kitabu ya zamani.
Nini nataka nisome yako kwa sababu nikusomea Korani utasema hutaki. Wathesalonike.
Ndio naenda hapa.
Wathesalonike iko huko mbele, pita huko Timotheo huko iko area hizo.
Oh, Wathesalonike.
Wathesalonike wa kwanza 5:21.
Haya. Waibrania.
Wathesalonike wa kwanza 5:21.
Haya. Haya, Wathesalonike 5
Wa 5:21 wa kwanza.
wa kwanza 5:21 inasema hivi.
5:20. Inasemaje?
Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna.
Hata sio hiyo. Soma Matendo 17:11.
Matendo 17:11.
11.
Haya, sawa. Watu hawa walikuwa waungwana
Kuna watu walikuwa waungwana sana eh?
kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko, kila siku
Kumbe hawa watu walikuwa wanachunguza maandiko kila siku.
Kila siku.
Kwa hivyo na wewe unafaa uchunguze maandiko kila
Siku.
kila siku. Waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
Kwa hivyo ukichunguza maandiko unajua kama mambo hii ni sawa.
Ni sawa.
Unaona tuchunguze maandiko.
Utaki tusome Biblia? Tuendelee. Ubarikiwe sana. Haya, tuende.
Kwa hivyo tuendelee. Haya, na mimi niko na swali moja. Wewe umeniuliza moja na mimi kuuliza moja. Kuulize kidogo ama zito kidogo?
Kidogo tu ya size yangu.
Size yako. Oh. Hata mimi nakuuliza mambo inahusiana na wewe kijana. Okay. Wewe umeoa?
Bado sijaoa.
Oh, uko na miaka ngapi?
Niko na 19.
Oh, 19. Oh, bado ndio sasa unajitengeneza kikazi nini?
Kikazi ndio nimemaliza form 4.
Ndio umemaliza form 4. Kwa hivyo hata kazi hujaenda.
Na kazi.
Oh. Okay. Asante sana. Sasa wewe sitaki kuuliza mzito. Nitakuuliza ndogo tu. Kwani nyinyi mnakula nguruwe?
Sikulangi.
Ukulagi? Basi wewe ni kijana mzuri. Naonekana wewe unaweza kuwa Muislamu mzuri sana. Ukuli nguruwe?
Sijai.
Sasa nasikia mkisema ni tamu sana.
Sijai kula.
Hujai kula? Oh.
Hiyo ndio ilirudishiwa mapepo. Wakati Yesu aling'ole.
Hebu rudia tena.
Hiyo tu umesikia.
Anasema nguruwe ilirushiwa na Yesu mapepo wakati alitoa kwa mtu akarusha, ni kweli. Okay. Sawa, hiyo ni sawa. Hapo tumeelewana sawa kabisa kwa sababu Biblia, Korani imetukataza kula nguruwe na pia nyinyi Wakristo mmekatazwa kula nguruwe, si ndio? Lakini watu wanakula.
Watu wanakula.
Wengine wanatumia mifupa yao wanaweka, anabeba kwa mfuko ati hawezi rokwa.
Yenyewe.
Na wengine anaweka kwa pilo ya kitanda pale ati mwizi hawezi ingia kwa nyumba. Mwizi ataingia tu. Na mfupa yako hiyo umeweka hapo. Mwizi hakulindi, ni Mungu anafanya nini? Anakulinda. Si ndio?
Anakulinda.
Naona kijana wangu ana maswali mingi.
Sina maswali mingi.
Sasa basi ukuwe Muislamu basi. Kwa sababu hiyo ndio dini ya watu wote. Na ndio dini ilikuwa ya manabii wote.
Yenyewe hiyo ndio dini ya kwanza ulimwenguni.
Sasa tuingie hiyo.
Kwa hivyo singeingia basi. Na msikiti iko hapa mingi. Kuna msikiti hapa kwa Ruben iko hapa moja na ingine iko pale juu na ya Jenga iko hapa juu. Kwanza kwa Jenga ni tatu.
Hata sio tatu, ni nne.
Ni mingi.
Ngoja kwanza niende nifikirie. Kesho nitakuja na report.
Ufikirie. Okay. Unajua kama utafika kesho?
Lazima nifike.
Ai, hakuna lazima.
Lazima, lazima, lazima.
Haya, Yohana.
Ni ngapi? Ni Luka ama ni Marko?
Nafikiri ni Yohana.
Ai, hiyo andiko imenitoka.
Ni Yohana, sijui ni ngapi, 12, 20, 22.
Wacha tu tumwachie hapo. Ni kijana mdogo, ni kijana mzuri.
Hiyo sio lazima bana.
So kwa hivyo fanya bidii. Sisi ni Waislamu.
Na dini yetu imeandikwa kwa kitabu. Hebu leta kitabu cha Qur'ani kidogo. Patia mwalimu kidogo. Kwa hivyo mambo mengine tukisema sisi tunasema kitu tukiwa na ushahidi. Na wakati unasikia Muislamu akisema manabii wote walikuwa Waislamu, si ati tunatoa kwa kichwa yetu, ni vile Qur'ani yetu imeandikwa. Na tuendai kona Qur'ani 10:19.
10:19 inasema.
Inasemaje?
Haya, angalia hapo babu. 10 aya 19. Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam, ila kundi moja, wote wanafata dini ya haki, kisha wakahitilafiana.
Angalia, tunaambiwa tangu wakati ya Adam watu walikuwa generation moja, na walikuwa wanafuata dini moja, dini ya haki.
Moja. Adam. Haki ya haki ya haki.
Hiyo dini ya haki unaijua?
Hajajua, atajua.
Quran 3:19 ndio hiyo dini watu walikuwa wanafuata.
Haya. 3:19 ndio hiyo inasema hivi: bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Kwa hivyo tangu wakati wa Adam tunaambiwa hii dini ya Uislamu ilianzia wakati ya nani?
Ni wakati wa
Na dini ya nini?
Adamu.
Adamu.
Ya haki.
Ya haki.
Sawa, 42:13.
42.
Na kufundisha tu kitu kidogo tu ati alafu ukienda ukae ukijua hivyo.
Haya. 42:13 inasema, amekupeni sheria ya dini ile ile
Inasemaje? Angalia, Mungu hapa anamwambia Muhammad, we Muhammad, nimekupa sheria ya dini ile ile. Dini gani hiyo?
aliyomuhusia Nuhu
Kumbe hiyo dini ya Muhammad ndio dini ilikuwa ya Nabii Nuhu.
na tuliyokufunulia wewe
Na wewe Muhammad tumekuletea hiyo dini.
na tuliyohusia Ibrahimu
Na hiyo dini kumbe ilikuwa ni dini ya Ibrahimu, na ilikuwa ni dini ya Musa na Isa ambaye ni Yesu.
na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini. Ni ngumu kwa wenye kushirikisha dini hii unayowaitia Mwenyezi Mungu. Humchagua kwake amtakaye na humwongoza kwake amtakaye.
Umeshaelewa mpaka hapo? Kwa hivyo wewe nimeona kwa sababu ni mchanga, sitakuwa maneno mengi. Pumzika pale, usikiza sikize kidogo, sawa? Haya, kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki, mimi ni Muislamu. Na wewe ni nani kakangu?
Mimi ni Simon Omari.
Simon?
Omari.
Simon Omari. Asante sana. Swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu? Alafu mimi nashangaa na nyinyi siku mara mingi. Mkija hapa mara mingi hamtuulizi maswali ya Kiislamu. Mtaka kujua Uislamu ni nini? Uislamu ni dini gani? Ilitoka wapi? Mtume wenu ni nani? Hamuulizagi hizo. Mkija tu ni maswali ya Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Jameni.
Uliza maswali ya Kiislamu.
Simuulize maswali ya Kiislamu mjue mambo yetu. Ndio tunakujaga hapa mtuulize maswali ya Kiislamu ndio mjue Uislamu. Muache kuambia Uislamu na media na Uislamu na magazeti, uambie Uislamu life ni sio sisi tuko hapa. Qurani iko hapa, iko hapa. Makosa yetu mnatuambuliza, nyinyi mnafanyaga hivi nyinyi Waislamu. Kwa nini mnafanyaga hivi? Why did you do this? Maswali kama hiyo ndio tunatakaga.
12:20.
Haya. Karibu sana.
Lakini Mungu
Swali la gani unataka kutuuliza?
mpumbavu wewe,
Wewe kama Muislamu
Yes.
huu wa leo wanataka
unamfuata Yesu Kristo?
Nani?
Yesu Kristo unamfuata?
Simfuati ila nafuata Nabii Muhammad sallam, lakini namwamini namtambua ni nabii wa Mungu na mimi namfuata 100 1 million time percent.
tunamfuata yeye ni mtume.
Fuata ni nini sasa na kuamini?
Kufuata unafuata ni kuna kufuata nabii na kumwamini nabii, kwa sababu manabii wanakuja na dara. Kwa mfano wewe nikuulize swali. Wewe saa hii hapa Kenya, Unamfuata Rais Kenyatta ama unafuata Rais Ruto?
Utawala wa leo ni nani?
Utawala wa leo unafuata utawala wa Kenyatta ama unafuata utawala wa rais wetu Ruto?
Unajua
Sina jua, na kuuliza swali simple, hata mtu yote anaweza jibu hiyo swali. Na kuuliza unafuata uongozi wa Kenyatta ama wa Moi ama wa Kibaki ama unafuata utawala gani?
unafuata hiyo lineage ya utawala, sio mtu
Unafuata sio?
lineage,
Lakini unaamini kulikuwa na marais wengine?
si ndio?
Basi ndio hivyo mimi nakwambia. Mimi namfuata Muhammad, lakini naamini kuna manabii wengine walikuwa kabla ya Muhammad na waamini.
Ukimfuata Muhammad umwamini, ukimfuata Muhammad umwamini.
Nini?
Tunamwamini mtume wa Mungu.
Kwani unaweza fuata kitu uamini?
Kwa hivyo elewana kwanza. Kwa hivyo kuna kufuata na kuamini, si ni ukweli?
Yaani unajua wewe
Tuelewane kwanza. Unajua umesema ufuate Yesu,
Ndugu yangu, umekuja na swali ama ukuja na
unajua una swali ama huna?
ndio hiyo
una swali?
Lete swali.
si ni swali ndio nauliza.
Swali lete.
Lete swali.
Nimekuambia Yesu tunamwamini, lakini nabii ambaye ni wa mwisho ndio tunafuata saa hii.
Wacha
Kuitwa Mkristo. Na wewe niseme wewe ni Mkristo, nakosea wapi?
Kristo kwanza ni nini?
Nini maana yake?
Ni Kristo mwenyewe. Mwana wa Mungu.
Nimesema neno Kristo ni nini?
Maana yake nini?
Ni jina la Yesu.
Ni jina la Kiyahudi ama ni jina la Kigiriki ama ni jina la Kiroma?
La Kigiriki.
La Kigiriki. Yesu alikuwa Mgiriki?
Mwisraeli.
Kuna Mwisraeli anaitwa Kristo?
Yesu.
Hebu tulete mwingine.
Hebu leta mwingine, tupatie mwingine Mwisraeli anaitwa Kristo.
Hakuna.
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 Kumbe Kristo ni jina la Kigiriki. Maana yake nini hiyo jina Kristo? What's the meaning of the word Christ?
Mwana wa Mungu.
Wewe na Biblia nani kweli?
Biblia. Na mimi
Samueli wa pili 2:10 wamekueleza vizuri katika Biblia maana yake neno Kristo. Ukiona neno Kristo maana yake ndiyo hii.
Somanga Biblia bana.
Soma soma bwana hii kitu bwana. Someni hizi vitu bwana.
Takueleza tu, soma tu.
Utaeleza nani wewe mwenyewe taabani.
Unajua kusoma kuelewa ndio elewe.
Soma soma.
Inasema hivi, angalia Samueli wa kwanza. Neno hili Masihi.
Neno hili Masihi.
Masihi.
Neno hili Masihi. Kwa Kihibrania maana yake ni mti wa mafuta, au mwenye kuwekwa wakfu, kwa kutiwa mafuta, ili awe mfalme.
Ni mti wa mafuta ama kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta Kwanza hiyo neno Masihi, ili huo mtu awe mfalme au kuhani Cheo tatu.
au kuhani au nabii.
Endelea.
Kwa Kiyunani.
Yaani kwa Kigiriki.
Kwa Kiyunani ni Kristo.
Kwa hivyo nabii kwa akionekana na Wagiriki wanamuita nani?
Danganye.
Masihi.
Neno Masihi Wagiriki wakimuona wanamuitaje?
Kristo.
Wanamuita Kristo. Wayahudi wakimuona wanamuita
Masihi.
Sisi Waislamu tukimuona tunamuita Masihi.
Isa mwana wa Mariamu.
Achana na hizi.
Ngoja kidogo, ndio nakwambia sasa. Kwa hivyo neno Kristo maana yake ina maana tatu. Ima mtu awe mfalme awe kuhani au nabii.
au kuhani,
Kwa hivyo rais unaweza kumuita Kristo Kigiriki.
Haya.
Ukimuona nabii yeyote unaweza kumuita nabii yeyote unaweza kumuita Kristo kwa lugha ya Kigiriki.
Naomba kwa andiko mnitafutie mahali wanafunzi walikuwa wanaulizwa, ni Mathayo, nimesahau kidogo, mahali walikuwa wanauliza wanafunzi wake, watu unena kuhusu mimi ni nani? Mwana wa Adamu ni nani?
Sasa mimi nikusaidie, si wewe ndio unakuja.
Sawa, acha nikueleze venye nasema.
Usinieleze, lakini mimi nataka twende hivi. Mimi nataka ukiongea kitu, ukienda ukiuliza kitu unatoa ushahidi ndio watu wanaelewa. Lakini usiseme tu kwa mdomo, hapana.
Tukufundishe kitabu
Hapana. Wewe toa andiko tusome, alafu fundisha watu.
Sawa, hilo wacha kesho nitakuja na.
Oh, kuja naye kesho.
Wacha
Haya, siwezi kukopesha leo. Leo sikukopeshi.
Tukuje swala la jana lenye tulikuwa tumemalizia.
Mimi ya jana mimi sikukuwaka. Ngoja kidogo.
Hukufuata.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hiyo swali ya jana hatuwezi irudia tena. Hiyo ni kupoteza time. Kwa sababu mlikuwa na mwalimu, hiyo ni kupoteza time. Kama una swali la leo lete.
Nilikwambia jana.
Hapana, mambo ya jana mimi sikuwa, hata sio mimi nilikuwa, ni mwalimu alikuwa. Kwa hivyo tangojea huyo mwalimu, huyo mtamalizana na yeye.
Haya, nikuulize swali.
Uliza mimi yangu.
Sinagogi ni nini?
Sinagogi ni nini?
Rudia hili ile swali tu.
Unarudia tena ile swali ya jana?
Sababu hukusikia.
Hatuongei jana.
Hatuwezi kwenda hivyo.
Nisome Ufunuo 2:7, 2:8. Ufunuo 2:8.
Tunarudi kwa sinagogi.
Nisome Ufunuo.
Haturudi hapo. Hata hiyo naongea sinagogi na hapo zirudi. Kama wewe lete swali lingine, kama una swali lingine sema, au unachukua mtu mwingine aulize swali.
Ni kipi
No, hatuwezi shinda swali jana, mlizunguka hiyo swali jana ikapoteza time hapa, poteza time hapana, no. Hiyo hapana. Hapana. Hapana.
Hatufanyi.
Hiyo nimekataa.
Sawa, najua kuna mahali
Nimekataa hiyo. Kwa sababu mumeongea na mwalimu almost 20 25 minutes hiyo swali.
Unataka
Tena tuelewe tena unaileta tena.
Rudia hiyo maneno.
Huna ingine, kwani wewe una ingine?
8.
Nani mwingine ako na swali? Wacha nitafute mwingine ako na swali.
2:8.
Kakangu unaitwa nani kakangu? Mimi naitwa Hassan Kariuki, na wewe?
Sylvester.
Sylvester nani?
Sylvester Nyamazi.
Nyamazi. Asante sana. Swali gani unataka kuuliza Waislamu? Tujaribu tuone kama tutaweza kujibu.
Ninauliza hivi. Ni kwa nini nyinyi mimi sijaiona mkienda kubatizwa kwa mto?
Oh, anauliza tu. Sasa maswali ni kama hayo. Hiyo ni maswali mazuri. Anauliza kwa nini nyinyi Waislamu hambatizwi?
Asante sana.
Sio swali kama hiyo ni nzuri.
Nzuri.
Kweli sisi Waislamu hatubatizwi. Sisi tunatoa shahada. Ukitaka kuwa Muislamu si lazima uingizwe kwa maji. Unasema ashhadu Allah ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Unakubali ya kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ni hiyo tu, sisi hatubatizwi.
Na Biblia inasema ukitaka kusamehewa dhambi mpaka uingie kwa maji
Andiko gani?
ndio utoke.
Andiko gani?
Ni Bible mimi sina andiko nasema.
Wewe ni ya kuambiwa tu. Wewe hata una andiko hujui hata ni gani.
Mimi sijui, lakini inasema hivyo.
Hey.
Tufundishe sasa.
Hey.
Tufundisha.
Yesu mwenyewe alibatiza watu.
Hakubatiza wala hakutuma watu wabatize.
Yesu alibatiza watu. 4:2 4:2 Yohana.
Yesu mwenyewe.
Kwa hivyo kama Yesu hakubatiza, fuata Yesu. Sio ni mwalimu wako, si ni Yesu? Kulingana na wewe vile unasema. Haya, anasemaje Yesu?
4:2 nasema. Angalia hapa.
Angalia vile maandiko.
Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
Wapi?
Hai, ate wapi?
Kwani hujaona?
Anauliza wapi? Si usome, si ndio hiyo?
4:2. Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
Oh, nimeona.
Yesu alibatiza.
Usiende, tunakufundisha zaidi.
Hii nilikuwa nauliza swali mnijibu.
Wewe
Sasa
Tunakuongezea aya nyingine usijali.
andiko sio mimi nimesema, ngoja kidogo mwalimu.
Haya.
Andiko imesema Yesu mwenyewe hakufanyaje?
mimi siona.
Hey. Haki ya Mungu leo niko na watu wengine fani leo.
Hujaona hiyo aya? Haya, angalia tena turudie. Tunarudia.
Rudia tu, rudia tu, hakuna shida, choka.
Haya ndio hiyo. Kitabu cha Yohana Mtakatifu aya ya 2.
Yohana 4:2.
Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
Yesu hakufanyaje?
Hakubatiza.
Na wewe ni mwanafunzi wa nani?
Mwanafunzi wa Yesu.
Yesu hakufanyaje?
Hakubatiza.
Na wewe unawa ufuate mwana wa Yesu.
Mimi ni swali nimeuliza ndio mnijibu.
Si ndio sasa tumekujibu.
Sikuwa najua.
Tunakuongezea ingine pia.
Si ndio tumekujibu ya kwamba Yesu mwenyewe hakubatiza mtu.
Sawa.
Tunakuongezea ingine. Tunakuongezea ingine. Wakorinto 1:12. 1:17. Kristo hakunituma, maana Kristo hakunituma ili nibatize.
Endelea, hujasoma yote.
Hata nikiendelea ikusaidii. Bali nihubiri habari njema.
Kwa hivyo hata Paulo anasema hakutumwa na Yesu afanyaje?
Abatize, usikimbie.
Sasa umetoroka. Majina unaitwa nani?
Naitwa Daniel.
Daniel.
Yeah.
Haya, swali gani ungetaka kuuliza Waislamu?
Swali lenye ningependa kuuliza Waislamu, tulikuwa hapa ya wiki iliyopita na wewe mwenyewe ulisema hapa kitu, lakini ni kama mkutano ulikuwa unaisha. Ukasema kwamba unaamini Yesu, lakini kuna wakati unaamini kwamba Yesu atarudi duniani na ataoa na atakufa na miaka ngapi? Sasa hilo linatoka katika kitabu gani?
Ufunuo 9,
Ngoja kidogo.
Nianzie hapo.
Ngoja kidogo. Ndugu yangu swali lake iko sawa. Anasema mimi nilikuwa hapa juzi wakati tunamalizia mkutano, wakati mkutano imebaki dakika 2 tufunge, nikasema Yesu atarudi duniani, ataoa, na
Hiyo ni ukweli. Ataoa na atakufa
atakufa ile kifo ya kweli na atazikwa.
kawaida.
Sasa nauliza maneno nimetoa wapi? Kwanza Yesu anarudi duniani wapi? Ile wapi? Nipatie nobo Korani hapo.
Iko ndani kweli?
Iko hapo ndani. Iko. Kwanza katika maneno aliyosema Mtume, anasema hivi, tunaambiwa yeye atarudi.
Anaongojea ako tayari. Ako hapa na
Kitu ya kwanza katika kitabu yetu za hadithi zimesema hivyo, atarudi Yesu na atashukia katika nchi ya Syria, katika mnara moja, katika msikiti moja huko north of Damascus unaitwa Masjid Isa, yani mnara wa Isa, unaona, na atakaishi hapa duniani. Na akija Yesu, kwanza kitu ya kwanza atafanya duniani ni gani? Atamuua ule mtu mnasemaga anaitwa, mnajua Antichrist. Si mnasemaga Antichrist? Ama hakuna Antichrist? Antichrist yuko?
Wako.
Ama Wakristo hakuna Antichrist? Antichrist yuko? Antichrist yuko, si ndio? Yesu atamuua Antichrist. Baada ya kumuua Antichrist, kuna kazi nyingine atafanya imeandikwa hapa. Kwanza atakuja kama kiongozi, hatakuja kama nabii tena, atakuja kama kiongozi mtawala, na atavunja vunja mpaka nguruwe zote ataua, Na misalaba yote atatoa.
kiongozi utawala. Na boundary zote zitatoa.
Hii watu waliweka kwa sababu anasema hiyo si kitu yeye ambaye ako ndani yake. Sikiza, sikiza, sikiza maneno ya mtume sasa, sikiza maneno ya mtume.
Na boundary zote zitatolewa. Inasema
Na ushuru hii tunalipa, hii ushuru inalipwa duniani, hii kama KRA na zile zingine, ushuru kila pahali, kila duniani kunalipa ushuru. Yesu akija, ushuru yote duniani hakuna mtu atalipa ushuru tena. Ataondoa hiyo kabisa na dunia itakuwa na amani. Hakutakuwa na mambo ya vita wala nini wala nini. Sikia.
the advent descent of Isa, Jesus the son of Mary,
Yaani Qurani inaeleza kurudi kwa Yesu itakuwaje?
the son of Mary, alayhi salam, narrated Abi Huraira radiyallahu anhu,
Maneno haya imepokewa kutoka kwa mwanafunzi mmoja wa mtume.
Allah's messenger
Mtume Muhammad alisema,
sallallahu alayhi wasallam said, by him, in whose hand my soul is surely,
alisemaje? Mtume Muhammad anaapa, anasema, naapa kwa ule ambaye ameshikilia uhai wangu ambaye ni Mwenyezi Mungu. Endelea.
Isa, Jesus, the son of Mary, alayhi salam, will shortly descend amongst you Muslims
Isa, Yesu atateremka kutoka juu kwa nyinyi Waislamu, si nyinyi.
and will judge, and will judge
And will judge, atatawala katika hii dunia, atatoa hukumu ya nini?
mankind justly by the law of the Quran
Mankind, ya watu wa dunia. Atakuwa anatumia hii kitabu cha Korani kwa sababu ndio kitabu cha mwisho.
as a ruler.
Atakuwa ni kiongozi tu.
He will break the cross
Cross yote, yani misalaba yote atavunja vunja,
and he will kill the pigs
na nguruwe zote hizi atatoa.
and there will be no jaza.
Na hakuna ile kulipa kodi.
Kodi hakuna. Taxation taken from non-Muslims.
Taxation hakuna katika wakati.
Money will be in abundance so that nobody will accept it taxing.
Unaona, in short, yeye akija, hiyo ndio kwanza kitu ya kwanza atafanya. Alafu atamuua ule mnaitaka ya Masihi Dajjal. Masihi Dajjal sisi tunamuita, nyinyi mnamuitaka Antichrist.
Ndio
Wewe umeshaisoma katika Biblia kwamba Yesu akija atafanya nini? Wewe nyinyi akirudi atafanya nini Yesu? Kwa mujibu wa Kristo wewe.
Si wenye tunajua Biblia inasema kwamba Biblia inakuja kama atakuja kama mwizi kwa njia moja.
walisema watapelekwa naye
Atakuja kama mwizi.
Yeah.
Kwani yeye alikuwa mwizi?
na akipigwa rungu,
Aha, kwa mwizi yani hivyo ndio Biblia inasema.
Hey. Yaani mtu anakuja kama mwizi.
na akipigwa rungu na watu
Labda hatataka kujulikana
Hatataka kujulikana kwa nini ni nabii. Nabii haogopagi mtu. Nabii haogopagi mtu.
ili achukue wale watu wake, wale
Watu gani wake?
watu wake ni gani?
wanaofanya mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu, wale
Watu wake watu gani ni watu wake ni gani?
Watu
watu wanaofanya mambo yanayopendeza Mwenyezi Mungu.
Watu gani ni wake? Wewe ngojea, ngojea, ngojea. Wewe ngojea time yako ikifika. Wewe utakuja tu, hakuna shida.
kifika mapema.
Watu wake ni nani?
Watu wake ni wale wanaofanya mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu, Wakristo.
Wanaitwaje watu yake? Wapi imeandikwa wa Kristo?
Imeandikwa Biblia, Wakristo ni watu wa Yesu.
Wakristo. Biblia basi tu ndio imenipotea kidogo.
Basi imepotea.
Basi ndio imepotea.
Kwa hivyo wewe si mtu yake.
Mimi ni mtu wake kabisa.
Kama unasahau mpaka basi sasa mtu wake aje?
Mimi ni mtu wake kabisa. Hata pia umekuwa hapo ukasema kompyuta inaingia virus, pia ulikuwa kuna verse pia ulikuwa umesahau hapo.
8:31 sasa tuangalia watu wa Yesu ni akina nani? 8:31 Yohana.
8.
Nione kama wewe nione kama wewe huko.
Wewe uko tunakagua polepole tu.
Naangalia kama wewe ni mtu wake.
Mambo ni ya Yohana 8:31 inasema, basi Yesu akawaambia wale Mayahudi, wale Wayahudi waliomwamini.
Kwa nini tujue tukihangaika na kila kitu iko hapa? Kumbe watu wake ni nani?
Ni Wayahudi.
Wayahudi.
Wewe ni Myahudi ama wewe ni Wajackoyah wa Kenya?
Si pia ni uzao ule Wayahudi ule.
Wewe ni Myahudi?
Wewe Myahudi.
Wewe ni Myahudi?
Uzao yani kutokea kitambo yani.
Wewe nakuuliza, wewe ni Myahudi?
Hapana.
Umeshaona Myahudi mweusi?
Ala ya.
Hapana.
Wewe ni mwenzetu bana.
Wewe sisi ni watu moja bwana.
Wewe namna gani bana?
Wewe si Myahudi?
Jipeleke huko.
Wewe unajiingiza mahali hakuna. Hiyo basi utarudishiwa kwa dirisha bwana.
Lakini sasa mmenipeleka mbali na mjaniambia pale penye Yesu.
Nakuja sasa. Nakuja sasa. Sasa wewe unaamini hizi vitabu mbili, unaamini gani?
Qur'an na Biblia. Unaamini gani?
Yako ni gani? Chukua yako.
Yangu ni Biblia.
Yako ni hii.
Biblia haya.
Hiyo weka mbali kabisa. Hiyo Korani weka mbali. Amesema hiyo Korani weka mbali, amesema yake ni hii. Hiyo naamini.
Ndio.
Ili niwe mrongo, Na sisemi ukweli. Nimesema wakati Yesu atakuja atamuua mtu ambaye nyinyi mnamuitaka Antichrist. Ni kweli?
Ndio umesema.
Wathesalonike wa pili 2:8. Tuanzie hapo.
Wathesalonike. Aya. Leo Wathesalonike inatolewa sasa.
Ama mimi najua andiko hujaisomewa na mchungaji hata siku moja.
Hata siku moja.
Na usidanganye watu hapa. Uisikize kwanza alafu niambie kama mchungaji ameshawahi kusomea hata siku hii.
Wakolosai, Wathesalonike 2:8.
Wa pili 2:8.
Haya baba.
Na nataka uone na macho akisoma mwalimu. Wa pili 2:8.
2:8 inasema.
Nataka akiona angalia.
Hapo
Fuata mwalimu vile anaenda. Sawa? Haya.
Hapo ndipo watakapofunuliwa yule atakapofunuliwa yule
Asi.
Asi.
Yaani mtu muovu atakapofunuliwa yule Antichrist, mtu muovu. Endelea.
Asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake.
Ambaye Bwana Yesu Kumbe huyo mtu ambaye ni muovu atakapokuja duniani siku hiyo ya mwisho atauawa na nani?
Na Yesu Kristo.
Tangu uzaliwe na wache kwenda kanisani. Hiyo andiko umeshaisomewa na mchungaji?
Sijasikia.
Hujawahi sikia maisha yako?
Na kumnyang'anya na kumnyamazisha na kumnyamazisha kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
Ndiyo, endelea.
Yule ambaye kuja kwake
Kuja kwake huwa mtu
ni kuwa mfano wa kutenda kwake Shetani.
Atakuja na nguvu zingine amepewa na Mungu, kwa sababu watu walikataa kusikia maneno ya Mungu. Sasa Mungu anampa nguvu kuja kwa yeye. Ni mtihani mkubwa sana kwa wanadamu wa siku hiyo.
Kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo.
Atakuja na miujiza. Kwanza atakuja na miujiza. Anaambia mawingu ikue juu, inakuwa. Dakika kidogo mvua inanyesha. Mvua ikinyesha, ng'ombe moja inasemekana itakwenda kunywa na maziwa watu 100.
Na katika madanganyo yote
Atakuwa na udanganyifu wa kutosha
ya udhalimu kwa hao wanaopotea.
Unaona, amekuletwa kama mtihani ya mwisho na Mwenyezi Mungu duniani, kwa sababu watu wasikii maneno ya Mungu. Sasa ataletwa, atapoteza watu wengi na atasema yeye ndio Mungu, na watu wengi inasemekana watamfuata. Kabla Yesu hajakuja kumuua, watu wengi watakuwa wamefanyaje?
Atakuwa umekufa.
Wamefuata. Sawa?
Ndio.
Mpaka hapo tumeelewana?
Tumeelewana.
Twende kwa kuoa sasa. Twende Ufunuo.
Ufunuo.
Sorry.
Pole. Acha nikuonyeshe bibi harusi ba.
Anzia 19:7.
Ye 19 aya 7, mambo ni ya Ufunuo inasema.
Inasemaje?
Angalia hapo. Leo utashangaa, hujawahi onyeshwa. 19 aya 7 kitabu cha Ufunuo inasema.
Revelation of John 19:7.
Na tufurahi,
Kwanza unaambiwa wewe furahi.
tushangilie, tumpokee utukufu wake.
Ushangilie kwa sababu ya nini?
Kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo, harusi ya mwana-kondoo imekuja.
Kumbe kuna harusi ya nani?
Ya mwana-kondoo.
Mwana-kondoo ni nani?
Ni Yesu.
Yesu Kristo.
Amaliza.
Na mkewe.
Na mkewe.
Na mkewe. Na mkewe amejiweka tayari.
Kumbe hii ni ufunuo ambayo alifunua Yohana Zebedayo. Mambo itakayoku Tunaambiwa kuna harusi ya nani?
Itakayokuja. Ya Yesu Kristo mwana kondoo.
Na mkewe. Mke ni nani?
Si ni bibi yake?
Mwana mkewe ati amejiweka tayari lakini hawajamtaja.
Ako tayari, anamwongojea. Anamuongoja manake.
Ako tayari ndio.
Si anangojea siku ya mwisho ifike akuja achukue mke wake.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Umeelewa namna hiyo.
Nimeelewa.
21:9. Ndio hiyo hiyo tu.
21 aya 9 inasema. Allahu akbar. Angalia hapo. Akaaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo ya mwisho, naye akanena nami.
Unaona ni mambo ya mwisho yanazungumzwa siku ya kiyama.
Naye akanena nami akisema, njoo huku, nami nitakuonyesha yule bibi harusi.
Akasemaje? Akisema nini? Njoo huko,
Nitakuonyesha yule bibi harusi.
Nani huyo?
Mke Mke wa mwana-kondoo.
Wa nani? Wa mwana kondoo. Kumbe Yesu siku ya mwisho anafanyaje?
Anastareheka bwana.
Atakuwa na bibi.
Anajishindia vile unajishindia.
Huyu anapinga, naona mwingine anapinga, kuja upinge sasa.
Pinga hiyo.
Huyu anapinga, kuja apinge.
Kuja apinge.
Akuja aseme sio hivyo. Akuja aseme nimeongeza ama nimepunguza.
Mwana kondoo.
Hapana. Wewe tulia, tulia.
Unataka jina ya mke?
La mwisho tu labda basi.
La mwisho.
La mwisho. Sisi kama Wakristo tunaamini kwamba
Unajua hata nikimwambia vitu zingine, angalia geni. Wakati tunaambia vitu zingine, tunakuwaga hizi vitu tunazijua. Hebu soma Wakorintho wa pili 12 anzia 2 hapo.
Wakorintho wa pili.
Paulo anamtafutia bikira safi.
Bwana.
Hata Paulo alikuwa anajua hii maneno.
Wakorintho wa pili.
Wa pili 12 anzia 2 nafikiri. Angalia hapo, utaona hapo chini yake.
Ya pili ama?
Ni wa pili, aenda wa kwanza.
Ni wa kwanza.
Hebu angalia wa kwanza.
Nami namjua mtu mmoja katika
Sio huyo, enda hiyo nyingine, ndio nyingine, enda hiyo nyingine, Wakorintho hiyo nyingine.
Wa pili.
Wa pili.
Wa pili ndio hiyo.
Enda wa kwanza.
Wa kwanza 12.
Azia tu moja uteremke.
Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki kimkose kufahamu.
Basi ndugu zangu,
Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufata sanamu zisizonena kama walivyoongozwa.
Endelea.
Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Endelea. Twende.
Basi pana tofauti za karama.
Ngoja kidogo. Hiyo andiko mbona inanitoka mwalimu wangu? Hebu niangalie.
Hii ni mwili moja.
Sio hiyo. Wewe umesoma, wewe umeenda mbali sana. Inasema hivi, yule nimtafutie Kristo Bikira safi. Hebu twende hiyo ingine. Twende hiyo ingine.
Usijali, tunaenda tu hapo hapo. Usijali baba.
Ndio hivyo tu. Wacha niangalie na nataka kuiona 12.
12.
Hiyo mbona inanitoka bwana. Wewe Suleimani, mbona inanitoka ile andiko? Bikira safi. Wacha nitaikumbuka tu, wacha tu, watu wache hiyo. Uliza swali lako la mwisho.
Swali langu la mwisho. Sisi Wakristo tunaamini kupitia kitabu cha Timotheo kwamba hizi ni nyakati za mwisho kulingana na yale mambo yanayofanyika duniani. Na je, nyinyi Waislamu pia mnaamini kuwa hizi ni nyakati za mwisho?
Sisi tunaamini kwanza ni nyakati za mwisho. Waislamu tunaamini kabisa ni nyakati za mwisho hizi, na kuna mambo ambayo tumefundishwa katika dini ya Uislamu na nitakutajia machache. Kwanza kuna maneno ambayo nabii alikuwa amesema kabla hajaondoka duniani. Akasema mtakapoona hizo vitu zinafanyika duniani mjue ya kwamba, na ni vitu ya kweli na iko, mimi nataka uniambie kama nasema urongo. Mtume akasema utakapoona watu kutoka wale wanachunga ngamia wanashindana kujenga manyumba wamekuja mjini wanashindana kujenga manyumba makubwa makubwa marefu marefu, jua ni dalili ya nini? Ya kiyama.
Ya kiyama.
Ya kiyama. Saa hii duniani watu gani wanaongoza kujenga manyumba magorofa kubwa kubwa? Si ni Waarabu? Waarabu si ni watu wa jangwani? Si ni watu ambao wametoka kule kuchunga ngamia? Si ndio wanashindana saa hii kujenga magorofa kubwa kubwa? Ile nyumba kubwa duniani mrefu si iko Dubai?
Nimepata baba.
Kwa hivyo Mtume akasema utakapoona watu wanashindana kujenga magorofa kubwa kubwa, watu kutoka kule mashambani, watu wa ngamia, ujue dalili ya nini?
Ya kiyama.
Akasema utakapoona wanawake wanavaa nguo, wanatembea wanafikiri wako na nguo na kumbe wako uchi, unajua ni dalili ya nini?
Ya kiyama.
Siku hizi wanawake wanatembea uchi, wanatembea uchi kabisa.
Wanatembea. Ndio.
Mtu anatembea barabarani mpaka unaona suruali yake ile nguo ya ndani. Si ni kweli?
Ni kweli. Hiyo ni ya kiyama.
Akasema dalili ya nini? Akasema utakapoona wanawake wanatengeneza nywele kama ile kitu ya ngamia. Unaona ile kitu ya ngamia, ile nundu yake.
Nundu yake.
Ama wanatengeneza nywele hivyo?
Wanatengeneza.
Sawa.
Wanatengeneza.
Sasa imebaki akasema utakapoona dunia kunakuwa na mauaji mingi katika ulimwengu. Ni dalili ya nini?
Ya kiyama.
Watu wanauana uani duniani.
Wanauana.
Akasema utakapoona ulevi umejaa duniani, ulevi na zinaa. Zinaa imejaa duniani ama haijai?
Imejaa.
Wewe ukitaka kuoa unasema atiwacha nionja. Unaonja kwani njugu karanga?
Hapana.
Wewe unatafuta unachukua msichana wenyewe, badala uende kwa wazazi yake, uende upeleke mahali ama uende uombe msichana. Wewe unasema unakaa naye hapa Nairobi, unasema acha nionje kwanza. Unaonja nini? Wewe ni mwizi, wewe unaiba msichana wenyewe, unaharibu msichana wenyewe. Alafu nyinyi watu wengine sijui wanaoanaje.
Wapi?
Mnakaa hapa Nairobi, mnashikana nyinyi wawili. Mnazaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, wa tatu, wa nne. Hamjai kwenda hata kwa wazazi. Sasa hivi amefika watano ndio mnaenda tena watoto nyumbani. Wewe uliiba msichana wenyewe, ukamzalisha watoto watano, wewe unafaa upigwe faini kubwa kabisa na wazee. Kwa sababu wewe ni mwizi.
Ama ukule viboko.
Ama uchapwe. Hiyo ni watu wanafanya.
Ni kweli, ni kweli.
Hiyo tabia wacha wanafanya hivyo.
Hapana.
Wewe umeenda ukauliza mahali eh?
Mimi nimeona.
Oh, wewe si wa kuonja onja. Oh, basi wewe ni mzuri.
Safi iko hapa.
Tutakwenda tarudi huko mwalimu.
Moja tatu.
Kwa hivyo hizo ndio dalili Mtume alisema. Na akasema itakapokaribia kiama tumengojea dalili zile. Sisi Waislamu tunangojea zile dalili kubwa kubwa 10. Akasema dalili ya kwanza Ni kurudi kwa huyo Masihi Dajjal ambaye anaitwa Antichrist, ambaye atapambana na Yesu. Dalili ya pili ni kuja kwa Yesu. Dalili ya tatu ni kuja watu wanaitwa Yajuju wa Majuju. Katika Biblia wanaitwa Gogo na Magogo.
Magogo.
Ama hujaiona hiyo andiko Gogo na Magogo? Tunaita Yajuju wa Majuju. Alafu hii jua ikaribia kiama, wakati karibia kiama kabisa karibu kufika. Hii jua itakuwa imetoka pande hii inatokaga. Itakuwa inatoka west inaenda huko.
Kwa huko
Wale watu watakuwa wakati huo duniani watastuka, wataanza kuulizana kwani imekuwaje leo? Sijua inatoka pande hii inaenda pande hii. Watajua sasa kumeharibika. Wataanza kutafuta pahali ya kwenda kuomba. Saa hiyo Mwenyezi Mungu ametoa kila kitu. Hii maneno yote itakwisha. Hii vitabu naona hata iko Qurani yote itaisha. Mizi misikiti itakosa hata watu wakati wa karibia kiama. Mungu atatoa elimu yote kwa wale watu wazuri, wote wataondoka duniani, watabaki watu waovu.
Na uovu itaenea.
Na uovu itaendea, mtu hata anaweza mama yake, anaweza kufanya nini, mambo kama hayo ndio itaendelea. So hizi ni dalili za kiama tunajua na tumeelezwa kwa Qurani, tumeelezwa nyingi sana. Sawa ndugu yangu. Kwa hivyo ndio hivyo. Na nyinyi mmeambiwaje?
Sisi kwa siku ya kiama.
Kiama.
Kiama sisi tumeambiwa kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na watu wa kujipenda wenyewe. Kutakuwa na watu hiyo ya kuuana pia bado iko. Haya, kutakuwa na watu wenye kupenda pesa kuliko Mungu wao. Kutakuwa na manabii wengi wa uongo.
Kumbe wako.
Kumbe wako
Na watu wanapenda pesa.
Nakupenda pesa
Wanauana.
Mpaka wanauana, ni kweli.
Asante. Na manabii wako.
Ni manabii wako. Hiyo ni kweli.
Wanaonyesha vipofu na viwete wanatembea.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli wako.
Ndio hivyo, sio?
Sawa.
Asante.
Asante sana. Nani wewe mwingine ako na swali? Mzee mwenzangu.
Yes.
Mimi naitwa Hassan Kariuki. Sio unaitwaje?
Joseph Nyakundi.
Nyakundi. Nyakundi. Asante sana, karibu sana mzee Nyakundi. Swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu?
Nilikuwa nauliza hivi.
Yes.
Najua Wakristo tunatoanga ushuhuda vile Yesu amekufanyia. Nyinyi Waislamu mnatoanga ushuhuda?
Mzee wetu anauliza Wakristo wanatoa ushuhuda kulingana na vile Yesu amewafanyia. Je, nyinyi Waislamu mnatoa ushuhuda? Hatutoi ushuhuda sisi. Hatuna kabisa.
Na hatufanyiwi na nabii yoyote, tunafanyiwa na Mwenyezi Mungu.
Sisi hatutoi ushuhuda yeyote. Sisi tunadilu na Mungu direct.
Sawa.
Swali Swali nzuri bana.
ingine. Swali nzuri mzee yetu.
Ongeza ingine babu. Sawa.
Afika saa hii.
Unaitwa nani?
Dennis.
Sasa yale Yale ulikuwa nayo si ungeuliza tu.
Una swali? Una swali? Okay. Sawa. Haya, Tetero kuja. Adong.
Huyu amepitia.
Na wamepotea sana. Sijakuona siku mingi. Kwa majina unaitwaje?
Naitwa David.
David nani?
Voyole.
Vayole. Voyole ama ni Vayole?
Voyole.
Voyole. Swali gani unaye saa hii unaenda kuuliza Waislamu?
Ama ni ya Kizungu?
Swali gani unataka kuuliza?
Sasa mimi ningependa kuuliza hivi swali. Katika hizo vitabu ambao nani Mungu aliwapatia nyinyi Waislamu, si ndio? Katika hiyo Injili, Torati, Zaburi na Quran. Kuna mahali imeandikwa Yesu alienda msikiti hapo hivyo katika hizo vitabu.
Hata mama yake alikuwa msikitini.
Si hata mama yake alikuwa anaenda msikitini. Msikiti iko Yerusalemu. Ile msikiti mama yake alienda ndio Yesu alikuwa anaenda. Hebu toa Qurani 19.
16. Namna gani?
Anauliza hivi.
Yesu kama
Anauliza Yesu.
Alikuja duniani bila mama.
Kwani anaweza kuja bila mama?
Namna gani?
Nataka ya Yesu.
Si mama anaenda na mtoto wake kule anaenda kuabudu. Si mama anabeba mtoto wake anaenda kwa mgongo anaenda naye huko. Sikia.
Namtaje Mariamu kitabuni humu.
Tunaanza na mama mwenyewe.
Anatajwa hapo ndani. Alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Msikie mwapi?
Nini?
Hiyo ni Mariamu.
Haya Mariamu, tuendelee. Kwani Mariamu wakati alimzaa Yesu alikuwa anampeleka wapi kusoma?
Azuo sasa utoe hiyo sasa.
Si alikuwa Mariamu alikuwa anaenda msikiti. Sasa una expect Yesu aende wapi? Kama mama yake anaenda msikiti una expect aende wapi?
Akaenda msikiti na Yesu akaenda kanisani. Hivyo ndio uko naye.
Kwani
Hiyo ndio uko naye.
Ati aje?
Mariamu akaenda msikitini na yeye akaenda kanisani.
Fungua Biblia mahali imeandikwa
Hapo
Wewe wewe Hassan Kariuki, naona unaitwa nani?
alienda
Mimi naitwa John.
John.
Yes.
Okay, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi ni Christian.
Asante sana.
Yes.
Swali gani unataka kutuuliza sisi Waislamu?
Christianity na Islam. Which one is the first?
Gani ilikuja kwanza?
Yeah?
Ni gani ilikuja kwanza?
Ni Uislamu.
Thibitisha.
Asante.
Thibitishe 10:19 Qur'an.
10:19 Qur'ani, angalia hapo babu eh.
Aha.
Haya iko hapo. Angalia vizuri tu. Hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu, usiangalie kando.
Si uangalie, wewe unaogopa kuangalia tena.
Angalia. Uliuzwa thibitisha tunathibitisha.
Ukienda pahali maneno ya Mungu, kuwa mpole, taratibu, ndio Mungu anataka hivyo.
Pole. Bana.
Ndio utapata baraka hata kwa Mungu.
Tunataka paradiso ndugu yangu. Tunataka paradiso. Inasema hivi 10:19. Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam, ila kundi moja, wote walikuwa wote wanafata dini ya haki.
Aha. Aha. Kumbe watu wakati ya Adam walikuwa wanafuata dini ya haki. Hiyo dini ya haki ni dini gani? 3:19 Qur'an.
Angalia babu, kuna shida. Ukituambia Ukristo ndio haki pia utatuonyesha tu, hatuna shida sisi. Angalia sasa 3:19, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Aha. Eh. Aha. Hiyo ndio ya kwanza.
Swali.
Oh, kumbe hapo ndiko kuna swali.
Genesis 1.
1.
Hapa kwa na inasema wakati Mungu aliumba dunia. If you believe in God.
Sasa sisi ngoja kidogo.
Uliuliza religion.
Kisa kwanza.
Ndio tuende taratibu, ndio tuwe umeasiki about religion, si ndio?
You ask religion.
Ndio nataka kukuleta
Sisi tumetoa. Ah, nilete.
You didn't ask creation, eh?
nikulete ambapo sasa tunakuambia Uislamu ilikuja 600 years first.
Haya. Haya sasa ndio tuonyeshe.
Sisi wa Kristo tunaamini Christianity ilianza kwanza.
Ilianza wakati gani na maandiko gani? Kama vile nimetoka katika Qur'an. Ilianza lini?
Kama hujui utaambia hatujui, tunakueleza.
Ha?
Si kisa. Sasa nyinyi mnataka kuenda hivi, hamtaki.
Tueleze ilianza lini? Si ndio hiyo tu. Tuko watu hapa hatuna mambo mengi. Mimi nimekueleza Uislamu ulianza wakati gani? Sasa wewe tueleze mambo ya Christianity.
Okay. Christianity ilianza hivi. Mungu mwenyewe wakati aliita Abraham alimpea uhakikisho kuwa atakuwa na mtoto ambaye ni mtoto hadi Isaac. Kutoka generation ya Isaac ndio Christianity imetokezea.
Haya, tutolee kwa maandiko.
Adamu alikuwa Mkristo.
Amesema Isaka ndio alianzisha Christianity.
Oh, Christianity. Isaka. Hakuna shida.
Mungu mwenyewe ndiye alipea Abraham wakati alimuita.
Wapi, kwa andiko gani?
Ndugu yangu, hii si ni Biblia.
Si mko na
Aliyemwache tu, mwache tu, tutolee tu pahali amesema ati Isaka ndio alianzisha Christianity. Tutolee tu, hakuna shida, si hatuna wasiwasi.
Hata ukitaka kaa hapa soma
tuende
Twende tu.
Biblia.
Wewe Thomas.
Kuja hapa, kuja hapa.
kaa hapa Mwanzo Genesis 21 ambapo Mungu
Sawa.
Endelea, sawa.
alimwahidi. Sikia hapa. Mwanzo 21.
Ahadi ya mimba ya watoto kwa Ibrahimu.
Ndio mimi nikwambia mali
Wake zake watapata mimba na watazaa watoto, si ndio hiyo?
ni mmoja tu alizaa.
Eh?
Ni mmoja Sara alizaa. Hakuzaa watoto wengine.
Sasa tunakuuliza hivi, umekuja hapo katuuliza kati ya Uislamu na Christianity dini gani ilianza kwanza?
Tuzungumzie dini
Mimi nikaenda upande yangu ni ya kutolea maandiko na origin ya nini?
Origin, tunaanza na origin Islam and origin of Christianity
Mogaka sikiza.
Sasa origin, ngoja kidogo.
nauliza.
the end destiny of Islam and the of
Ngoja kidogo. Okay, we nisikiza, ongea na mimi.
Mogaka sikiza. Sikiza.
Nani? Wewe ngoja kidogo. Wewe nisikize kwanza. Ngoja kidogo, unaongea sasa. Kwa hata wewe umepitia kwa njeri.
Hapana, mimi sipitii kwa njia kufanya nini?
Sasa basi kuwa mtulivu.
Si nimekuwa mtulivu.
Kama wewe ni mtulivu, hebu tuambie, mimi nimekueleza Uislamu pale ilianza. Na wewe tuambie Christianity, ambie hawa watu wanataka kujua.
Ilianza wapi?
Waambie pale ilianza, hebu waambie.
Mambo ya kizazi wacha.
Waambie.
Tunajua kizazi wapi.
Kizazi, wachana na mambo ya kizazi.
Okay.
Waambie Christianity.
Yesu Kristo mwenyewe ndiye alianzisha kanisa.
Wapi?
Oh, and Biblia.
Haya, Biblia iko hapo, tuonyeshe haya.
Biblia uko nayo lete. Yesu Kristo alianza kanisa, lete. Story mingi ya nini?
John chapter 14.
Si ndio nawafungulia.
We. Takupiga rungu.
Jatelo. Hapana, nyamaza bwana.
Tuko hapa kwa ajili ya Yesu Bwana.
Tulia wewe telo, wewe wacha. Subhanallah.
Ngoja, ngoja. Kama mnatusiana sasa mimi sipendi. Nitaenda tu.
Kuna mtu anatusiana.
Kuna mtu anatusiana, huyu ni rafiki yetu bana.
Ni rafiki yenu hapa huyu amekunywa huyu. Ni Mkristo huyu na anakunywa.
Na tunapatianga mic kila wakati.
Na tunampatia maiki kila siku.
Anaongea, anauliza maswali.
Na nyinyi tuna nini? Hata mimi karibu Ukinipasue nitakuwa Muislamu.
So unaona tayari anataka kuwa Muislamu.
Lakini nyinyi wote naona mtabatiza wote hii mwaka mmalize.
Hakuna shida. Na maji ya mtaro sio?
Nini hapo?
Sikiza hapa.
Eh?
Msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu nami na mimi nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Sasa huyu ni Yesu Kristo.
Have you understand what you have asked? Ulizungumza mambo ya dini.
Ulisema Yesu Ulisema
Sasa sio mambo ya makao.
Okay, Yesu ndiye alianzisha makao.
Where did Christianity started? Give let us aya.
Ali, wacha ndilu na yeye.
2000 years back.
Wacha ndilu na yeye.
Nasumbuka sana bana.
Wacha ndilu na yeye peke yake. Nakuuliza hivi.
Bana.
Umetuambia hapa. Unajua mimi nataka niende taratibu. Unajua watu wanataka kuelewa. Tusikae kama ni mchezo tunachezea watu. Ah, watu wameacha kazi, wamekuja kukusikiza wewe, kunisikiza mimi. Wanataka waende nyumbani na faida. Ama si kweli? Wewe umekuja hapo kaniuliza hivi. Nataka uniambie Ukristo na Uislamu zilianza wapi? Nikakutolea Korani, nikakwambia ilianza wakati ya Adam. Nikakutolea tukamaliza. Na wewe nikakuuliza, na wewe tueleze Christianity ilianza wapi?
Tukianza Adam tunadanganya. Sababu wakati
Na wewe tueleze Ukristo yako ilianzia wapi?
Wewe hiyo Yesu Dini yako ilianza wapi? Lete.
Ndio sababu nikilifungua hapa nikisoma mnasema na wadanganya si.
Sasa hujatoa hata andiko hata moja ya kusema ukweli dini yako ilianzia pahali fulani. Sasa unataka nikuseme nini?
Kama Kristo alianza na Yesu, Adam alikuwa dini gani?
Adam hakuwa na dini.
Ah, huyu jamaa kana mchezo sana.
Ah, wewe utafuta swali lingine.
Chapter 1 verse 1. Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Neno alikuwa na Mungu.
Yaani leo Nani mwingine?
Hapa swali langu,
Jina lako, kanisa Dini yako.
Jina lako nani?
Jina langu ni Francis.
Unaweza kuwa huna dini.
Aha.
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo, asante sana.
Asante sana.
Wakati nilikuwa hapa ya mwisho hukujibu swali yangu vizuri.
Swali yako ilikuwa ni gani siku hiyo?
Swali langu ilikuwa nyinyi hamkuangi na crusade, hamutoangi nyimbo na muimbangi kanisani
Tuimbi msikitini.
Huko.
Ehe, hiyo ndio inasumbua hiyo.
Hiyo haukujibu.
Ah, kwanza sisi hatufanyai kitu kinaitwa crusade. Waislamu hawafanyai crusade. Crusade ni nini kwanza?
Crusade hata moja ni ile.
Crusade. Sasa hiyo hatufanyagi sisi hiyo. Sisi tunahubiri tu maneno ya Mungu.
Amuimbi kama Daudi.
Na kuimba hatuimbi. Wewe unaimba
Unaimbanga?
Sana.
Sana. Mpaka unatoa nguo kama Daudi.
Sana.
Inaangukanga?
Oh.
Mshipi inakatika?
Viuno. Hey. Na Yesu alikuwa anaimba?
Alikuwa anapenda, alikuwa anaimba.
Wapi alikuwa anaimba?
Daudi.
Ah, wajana Daudi. Tutakuja huko, tunaenda kwa Daudi, tutakuja huko. Yesu alikuwa anaimba nyimbo.
Usiweke Yesu hapo.
Kwa nini unasema nisiweke Yesu hapo?
Na wewe unamfuata Yesu.
Na wewe unafuata Yesu. Mwalimu wako alikuwa anaimba?
Yesu alisema roho yangu iko kwa Daudi. Kwa hivyo Daudi,
Roho sio shida. Haya, tuache Yesu. Wanafunzi wake walikuwa pale walikuwa wanaimba.
Walikuwa wanaimba.
Wapi?
Wapi?
Usiweke, saa itaisha. We niambie.
Hata saa ishe tu.
Saa ina saa ni ya Mungu.
Ija uwepe kama ile siku.
Sikuepa, time ndio iliisha. Okay, wimbo Biblia imesema watu waimbe, lakini ni watu gani wameambiwa waimbe? Ni wewe Mkenya?
Wewe uko ndani kweli?
Uko ndani?
Niko ndani.
Uko ndani? Hebu tuangalie kama uko Zaburi 81 1 mpaka 4. Hebu tuangalie kama uko ndani.
81:1.
Alafu usikie vile Mungu amesema mambo ya nyimbo. Nyimbo amesema hakuna. Finish.
Angalia. Muimbieni Mungu. Muimbieni Mungu.
Aha.
Nguvu zetu.
Ndio.
Nyimbo za furaha.
Nyimbo za furaha.
Shangilieni Mungu wa Yakobo.
Unajua ile mnaimbaga ingia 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 ingia. Hata mimi nilikuwa kwa master.
Wewe.
Ingia ingia uwe moja wa kondoo. Si ndio? Unapiga inapiga ile kinanda eh?
Huyo kondoo.
Haya.
Wewe.
Ah, so
Mshangilieni Mungu wa Yakobo. Pazeni zaburi.
Pazeni zaburi.
Pigeni matari.
Pigeni matari.
Kinubi chenye sauti nzuri. Na kinanda.
Na mnapiga vinanda, mnapiga vinanda.
Ile. Pigeni panda mwandamo wa mwezi.
Na ile parapanda hiyo hiyo
Wakati wa mbala mwezi.
Sikukuu yetu.
Endelea.
Kwa maana ni sheria.
Kwa maana Kwa nini?
Ni sheria kwa Israeli.
Kumbe kuimba ni sheria kwa watu gani?
Kwa Israeli.
Na wewe sio nani?
Oi, wewe mtu wa Masaku bana. Mwa, wewe mtu wa Masaku
Si bado Israeli.
Ni sheria. Wewe ni uzao wa Israeli. Una damu yao wewe.
Ando unafundishwa?
Nakufundisha una damu yao.
Niko nayo.
Katika ile kabila 12 huko.
Hiyo ndio kizazi iko.
Wapi?
Wewe huko.
Katika wale 12 wako.
Kizazi ya Yakobo ndio hao wa Kristo wako hapa.
Uongo yako hiyo.
Hiyo ni uongo.
Kabila yako ni gani katika hiyo kizazi cha Yakobo? Wako 12. Kabila yako ni gani hapo?
Walizaana wakazaana kama nyota ya mbinguni.
Si kuzaana, Si kuzaana, urongo hiyo.
Sidanganywe.
Wale kizazi cha Yakobo kuna mtu mweusi. Wale kizazi cha Yakobo kabila 12 kuna mmoja mweusi.
Huko Jerusalem maana mtu mweusi. Na wako huko.
Huko ni Waethiopia tu weusi wameenda huko.
Wewe.
Wanaitwa Farasha walichukuliwa hapa juzi wakapelekwa huko.
Mimi sijaenda huko.
Hujaenda huko, kula mtu kama wewe rangi yako. Huko ni rangi nyeupe kubwa. Hiyo Middle East yote rangi nyeupe nyeupe, kwa watu nyeusi nyeusi ni kutoka Afrika ama kutoka India ama kutoka pahali nyingine.
Wewe umeenda huko.
Nani?
Wewe.
Tena sana.
Haya.
Sawa sawa. Haya, 5:63 soma hapa katika kabila 12 nione kama yeye yuko.
Nikasikia hisabu ya waliotiwa muhuri, waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli. Watu 144,000 wa kabila ya Yuda.
Angalia kabila ya Yuda huko.
Hisabu
Huko hapo ndani.
Kama wa Yuda sema.
Kabila ya Yuda huko ndani. Huko
Wa kabila ya Rubeni, wa kabila ya Gadi, kabila ya Asheri,
Ya Rubeni, ya Gadi,
Kabila ya Ruben huko ndio
watu wa Machakos walitoka.
Huko ndio kulizaliwa mpaka Kristo akakuja kuzaliwa kutoka kwa hiyo kizazi.
Yeye ni wa Rubeni. Kwa hivyo yeye ni mtu wa hapa. Unajua hapa kunaitwa Ruben. Yaani tuko kwa Ruben na anasema kabila ya Ruben iko hapa.
Huyu Ruben wa Biblia.
Yaani wewe ni mkali. Yaani tuko kwa Ruben na yeye anasema kwa kabila ya Ruben ndio iko hapa.
Hapa ndio naishi pia.
Na wewe unaishi hapa. Kwa hivyo wewe ni Myahudi kamili.
Tena.
Hai! Tuende kwa Wayahudi sasa.
Twende.
Tuende kwa Wayahudi. Ai, wewe. Ndiposa wana wa Israeli.
Usiende huko. Usiende huko. Tuko kwa nyimbo. Wacha tumalize mambo ya nyimbo kwanza. 5:23, 5:23.
Amosi.
Amosi 3:23. Wewe nimalize ya nyimbo ndio twende.
Mambo ya Amosi.
Wewe ni mkali yaki. Wewe umeniweza.
Wewe mtu ya Masaku unasema wewe ni Myahudi. Wewe.
Tena mtu wa Ruben. Amesikia imetajwa Ruben, akajua mimi ni wa Ruben. Akajua sasa hapo ndio niko nimeingia sasa ndani yake.
Niondoleeni kelele.
Wakati nabii Amosi, Mungu anazidi kukataza mambo ya nyimbo. Amos alipokuja nyuma ya Daudi akasemaje?
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Mungu ndiye anaambia Amos, waambie hawa watu waniondolee kelele za nyimbo zao.
Kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Mungu anasema hataki kusikia nini?
Sauti ya vinanda.
Na wanapigaga nini?
Swali yangu
Ngoja kidogo tumalize hii. Mungu anasema nyinyi mnapigaga nini?
Vinanda.
Na Mungu anasema hataki kusikia nini?
Vinanda.
Na wewe unapiga nini?
Vinanda.
Wewe unampinga nani?
Mungu.
Which is which? Which is which?
Which is which? Which is which? Which is which? Ezekiel 23:16. Sasa Mungu anaweka rubber stamp, hakuna mambo ya nyimbo tena, anazikomesha forever. Wewe ukizipiga ukiimba ni shauri yako.
Ezekiel
Shauri yako. 26:13.
26:13, mambo ni ya Ezekieli nasema, angalia baba. Wewe umeimba sana kanisani. Nami nitaikomesha. Nami nitaikomesha sauti ya nyimbo zako, wala sauti ya vinubi vyako haitasikiwa tena.
Mungu anasema hiyo sauti ya vinanda atazikomesha Mungu, hatasikilizwa tena.
Tena.
Na wewe bado unafanya nini?
Mi bado naimba.
Unampinga nani?
Simpingi.
Kama mpingi, Mungu amesema amezikomea.
Mali ulia.
Ngoja kidogo. Wewe unapingana na Mungu?
Pingana na Mungu.
Kwa hivyo Mungu amesema amekomea.
Amekomesha.
Amekomesha.
Unavaa kufuata ama usifuate?
Nafaa nifuate.
Kwa hivyo kama amesema ufuate kuanzia leo usirudi kufanya nini?
Kupiga ngoma usipige.
Ai, ngoma itapigwa.
Oh, kumbe wewe hata Mungu akisema unashindana, shindana na yeye tu. Mimi sina shida. Hiyo wewe ng'ang'ana na yeye tu. Hiyo mimi nakuachia wewe.
Tunafungia.
Eh?
Mambo imeisha, tunafungia.
Kama Biblia unajua imeandikwa venye imeandikwa kimethali.
Wewe. Hii si Biblia imeandikwa methali.
Hii imeandikwa wazi bwana. Hata Yesu alikuwa anaongea na ulimwengu wazi wazi.
Kimethali.
Yesu alikuwa anaongea na ulimwengu wazi wazi. Hakuna mambo ya methali.
Hebu toa andiko moja ya methali.
Nitasoma.
Utasoma? Ah, kesho unaenda ufanye research, basi utakuja utamalizia hiyo swali na mwalimu.
Hiyo swali hujaimaliza.
Basi kesho itamalizika hiyo kesho.
Kesho bado kwa hapo.
Niko kesho mpaka kama kawaida. Kama kawaida tu.